Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jesca David Kishoa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa ni asilimia 16 tu ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti wa kina kubaini aina na kiasi cha madini mbalimbali yanayopatikana kwa kutumia teknolojia ya urushwaji wa ndege, yani high resolution airborne survey. Teknolojia hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa Wizara ya Madini imekwisha andaa mpango mkakati wa utafiti utakaowezesha kutafiti asilimia 50 ya nchi yetu ili kupata taarifa za kina ikiwemo madini ya nishati safi. Mpango huo umekwisha kuainishwa na maeneo ya kipaumbele kulingana na aina ya madini yanayohitajika zaidi nchini kwa sasa. Ili kufanikisha azma hiyo, Wizara inajadiliana na sekta binafsi zinazoonesha nia ya kushirikiana na GST ili kuwezesha utafiti wa kina wa madini mkakati wa teknolojia na utafutaji na uvunaji na uongezaji thamani madini ya mkakati kwa kuwa ni gharama kubwa sana.
Mheshimiwa Kishoa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini ni ukweli kwamba GST ina uwezo mdogo sana wa kiteknolojia kulingana na teknolojia, maendeleo makubwa ya teknolojia duniani. Sasa serikali ina mkakati gani wa dharura kuiokoa GST kiteknolojia, kwa sababu uwezo wake ni mdogo sana kiasi kwamba hata minerals zile certified mineral chemicals ambazo zinasaidia kupata sampuli, kuthibitisha ubora wa sampuli haina uwezo huo. Kwa hiyo serikali ina mkakati gani wa dharura kuokoa GST? Lakini pia swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa serikali imetoa leseni ngapi ambazo ziko kazini sasa hivi za madini ya kimkakati ambayo tunategemea GST itusaidie kuyabaini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, la uwezo mdogo wa GST wa kufanya utafiti, naomba nimhakikishie tu kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba GST kama taasisi ya utafiti itashirikiana na sekta binafsi, na kama nilivyoeleza kwenye jibu langu la msingi, tunazo kampuni mbalimbali ambazo ziko ndani na nje ya nchi ambazo zinafanya kazi ya utafiti kusaidia taifa letu, na hivi sasa tumeshazungumza na makampuni mbalimbali makubwa duniani kwa ajili ya kufanya utafiti huu. La pili, tumetoa leseni ngapi? Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshatoa leseni kadhaa, naweza nisijue kwa idadi, lakini madini yote ya mkakati anayoyafahamu, iwe nickel, iwe graphite, iwe rare earth elements, iwe helium na kadhalika, yote haya kuna leseni na makampuni mbalimbali yanaendelea na utafiti hapa nchini. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, dimandi ya madini mkakati ambayo yanahitaji sasa hivi ni jambo ambalo halikuwa la muda mrefu na wawekezaji wengi walikuwa busy na madini mengine. Sasa hivi mwelekeo mkubwa ni kufanya haya madini mkakati na makampuni mengi yapo yanafanya hizi kazi. Baada ya muda ataona migodi mingi inajengwa kama ambavyo Kabanga inajengwa kule.
Asante, asante, ushajibu vizuri sana.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Kishoa. Amesha tayari. Mheshimiwa
Kakunda.
Kakunda.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Katika jimbo la Sikonge wananchi wangu wanaendelea kuamini kwamba katika mlima wa Kipanga, milima ya Kisanga na mapori ya Ipemba Mpazi kuna madini, na hili swala limeulizwa tangu enzi za Mheshimiwa Saidi Nkumba akiwa madarakani. Je, serikali itakuja lini sasa kuja kufanya utafiti ili kuitikia mwito wa wananchi kwamba kule kuna madini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kakunda mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba yako maeneo mbalimbali mkoa wa Tabora ambayo yanaaminika kuwa na madini na bahati mbaya hayajafanyiwa utafiti wa kina. Taasisi yetu ya utafiti nchini GST iko katika mikoa ya kusini, na nataka nimhakikishie baada ya kumaliza mzunguko wa kanda ya kusini tutawapeleka na mkoa wa Tabora ikiwemo na eneo la Sikonge ili waweze kufanya utafiti wa awali.